Bana, siku ya jana tumemaliza dakika 90 full time Ligi Kuu Tanzania Bara, Mbeya City 0 Young Africans 0. Mchezo kati ya Mbeya City na Yanga ulimalizika pale uwanja wa Sokoine kwa timu zote kuchoshana nguvu kwa kulazimishana sare ya bila kufungana. Kipindi cha kwanza timu zote zilianza kwa kushambulia kwa zamu huku akicheza mpira wa pasi ndefu kutokana na changamoto ya uwanja wa Sokoine baada ya mvua kunyesha, ila hakuna mbabe aliona lango la mpinzani. Dakika 41 basi Deus Kaseke aliweza kuonyeshwa kadi ya manjano kwa kumchezea rafu mchezaji wa Mbeya City. Lakini Boniface Mkwasa ambaye ni kaimu kocha mkuu wa klabu ya Yanga jana ameiambia basi ama ameambulia sare kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara akiwa ugenini mbele ya Mbeya City, mchezo uliochezwa uwanja wa Sokoine. Sare hiyo imeipunguzia kasi Yanga ambayo ilikuwa inawafukuzia wapinzani wao Simba taratibu, ambao kwa sasa wamewaacha kwa jumla ya pointi 7 wakiwa, ila Yanga ina mchezo mmoja mkononi. Yanga imecheza jumla ya mechi 9 na ina pointi 18 huku Simba ikicheza mechi 10 na ina pointi 25 kwa sasa. Mchezo wa leo basi, mchezo wa jana basi ulikuwa na ushindani mkubwa kwa timu zote mbili, huku kila timu basi ikiweza kujitengenezea nafasi za kushtukiza na kushindwa kuzitumia kutokana na umakini wa mabeki wa timu zote mbili. Yanga ilianza kufanya mabadiliko kipindi cha pili ambapo ilimtoa Saidi Juma dakika 61 na nafasi yake ikachukuliwa na Mrisho Alfa Ngasa ambaye alifanya majaribio mawili ambayo hayakuzaa matunda. Kwa upande wa Mbeya City, wao walifanya mabadiliko dakika 67 kwa kumtoa Majaliwa Shabani na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na Selemani Shabani, na dakika ya 79 alitoka Idi Gamba na nafasi yake ikachukuliwa na Calvin John kabla ya Notikasa Masasi kutoka dakika 85, nafasi yake ikachukuliwa na Selemani Mangoma, na mabadiliko hayo hayakuleta matunda ya aina yoyote ile. Kadi mbili za njano zimetolewa kwenye mchezo huo wa jana ambapo zote zimekwenda kwa Yanga. Ilianza Deus Kaseke kuonyeshwa kisha Jafari Mohamed kuonyeshwa dakika 90 kwa kumchezea rafu mlinda mlango wa klabu hiyo ya Mbeya City. Ndio kama hivyo wanamaliza dakika zao 90, hakuna mbabe mbele ya mwenzake yoyote yule, si Mbeya City wala si Yanga. Mimi naweza kusema hongera kwa Mbeya City kwa kuwa timu waliokutana nayo ni kubwa sana, lakini kwa upande wa Mbeya City pia tunaona matokeo yao ya hivi karibuni yamekuwa ni mabaya sana. Kwa hivyo kila mtu aliamini Yanga kwa siku ya jana lazima ingeondoka na pointi 3. Mbeya wamekaza, wameweza kugawana pointi. Kwa hivyo mimi naweza kusema Mbeya City wanahitaji pongezi kwa kuwa basi wameweza kufanya vizuri kwa klabu ambayo wamekutana nayo na ubora mbovu walionao kwa msimu huu hapa. Mimi niseme tu pongezi kwao Mbeya City. Lakini kikosi cha Yanga kikiwa na furaha ya ushindi wa mabao 4 ambao uliupata kwenye mechi ya FA Jumamosi iliyopita, basi jana Jumanne ilikuwa kwenye mtego wa kimbinu wakati walipowakabili Mbeya City ambayo inanolewa na kocha Amri Saidi ama unaweza kumuita Japo Stop, huku ikiwa na upungufu wa nyota 7 kikosini. Stam basi amekuwa akiwapa wakati mgumu Yanga kila wakikutana naye akiwa kwenye klabu tofauti, jambo linaloleta ugumu wa mchezo huo wa Ligi Kuu Bara ambao basi uliweza kupigwa pale kwenye viwanja vya Sokoine jijini Mbeya, wakati wanajangwani wakisaka ushindi ili kuvuna pointi 3 ambazo zingewatoa kwenye eneo la kati na za msimamo wa ligi hiyo na kuwapeleka kule kwenye nne bora, lakini kitu kama hicho basi kimebaki kuwa story. Yanga ipo nafasi ya 9 baada ya mechi 8, ili hali basi kwa sasa hivi tayari wamecheza mechi 9 na mechi Na pointi zao zikiwa ni 18. Wenyeji wao wako nafasi ya pili kutoka mkiani, ambapo hapo naimzungumzia Mbeya City, lakini huu utakuwa ni mchezo wa pili. Huo mchezo uliochezwa jana ulikuwa ni mchezo wa pili kwa timu hizo kutoka ndani ya mwaka 2019. Mara ya mwisho kukutana ni katika pambano la marudiano la msimu uliopita ambapo Yanga ilishinda 1-0 Mei 22 pale jijini Dar es Salaam, na pia walikutana mwishoni mwa mwaka jana na Yanga kushinda 2-1 Dar es Salaam pia dhidi ya Stam. Yanga wanakutana naye mara ya pili ndani ya mwaka huu, kwani Mei 10 pia akiwa anainoa Biashara United aliwatoa Nishai Yanga kwa kuwalazimisha basi bao 1-0 mjini Musoma, na leo na jana ameweza kuvaana nao wakiwa na upungufu wa nyota wake 7 wakiwemo waliokuwa katika timu ya taifa. Kwa mujibu wa kocha Charles Boniface Mkwasa, Yanga imeweza kuwakosa Calvin Yondani, Juma Abduli waliokuwa K Stars iliyoshiriki kombe la Challenge na kuchelewa kujiunga kambini, sambamba na nyota kutoka Zenji Faisal Salum, Abdulaziz Makame, Mohamed Isa Banka na Ali Ali wanaodaiwa kutakiwa kutoa maelezo kwa maandishi sababu ya kuchelewa kuungana na kambi ya timu tangu warudi kutoka Uganda. Nyota mwingine anayeweza kulikosa pambano hilo ni Mrisho Alfan Ngasa, lakini bahati nzuri aliweza kuwa katika mchezo huo ambapo inaelezwa ana tatizo binafsi, lakini pia Mkwasa atakabiliwa na kazi ya kuhakikisha kwamba Stam basi hamtoi Nishai Yanga, kitu ambacho kimebaki story. Ameweza kumtoa Nishai kunako mchezo wa jana, kwani kocha huyo anapenda sana soka la pasi fupi fupi, huku wachezaji wake wakisumbuliwa na kukaba kwa pamoja, staili ya soka ambayo amekuwa akiitumia katika timu zote ilizowahi kupitia ikiwemo Lipuli ya Iringa, Mbao na Biashara United ambazo ziliwahi kufunga Yanga kwa vipindi tofauti tofauti. Mimi niseme tu tena pongezi kwa Mbeya City. Mara baada ya Yanga jana, leo hii hapa basi ni Simba Sports Club ambapo wataweza kukutana kunako basi viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Je, Simba wenyewe watafanya nini hii siku hapa ya leo? Tutapata kujua ni nini hasa wataweza kukifanya klabu ya Simba wanapoenda kukutana na Lipuli basi kutokea kule Iringa. Mimi nisema tu tutajua ni nini kitaeleweka hasa. Msimamo wa ligi ndo kama hivyo mpaka sasa hivi Simba ndo kinara wa ligi kuu, huku Singida United akiwa kule mkiani kabisa. Yeye amecheza michezo 13 na alama zake zikiwa ni 7 peke yake. Nikizungumzia Yanga wako nafasi ya 9, michezo 9 pointi 18. Simba nafasi ya kwanza michezo 10 pointi 25. Yanga bado wamezidiwa pointi 5, mimi naweza kusema kwa kuwa hata wakicheza mchezo mmoja wakishinda wakichukua alama 3 basi watakuwa na alama 21 mbele ya Simba ambao wana alama 25. Kwa hivyo tofauti yao itakuwa ni alama 4, lakini Yanga wenyewe wana mchezo mmoja tu peke yake mkononi. Viporo vinakaribia kuisha. Simba basi leo inaenda kushuka dimbani kukipiga dhidi ya Lipuli Football Club. Lipuli wao basi wakiwa nafasi yake ya 8, michezo 12, alama 18. Sijui ni nini hasa kitaenda kutokea kunako viwanja hivyo vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Cha muhimu, endelea tu kuwa karibu na Voice Kitaa TV na utapata kujua ni nini hasma na ni nini hatma ya Simba, ni nini hatma ya Lipuli. Kila laheri Lipuli Football Club, kila laheri Simba Sports Club, kila laheri Tanzania, kila laheri mwana Voice Kitaa TV. Mimi nikwambie tu endelea basi kutufuatilia, lakini pia niweze kukutakia heri ya siku njema ya Krismasi kwako. Cha muhimu tu ni kuhakikisha kwamba unasherehekea kwa utulivu siku hii hapa ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo Umakini unatakiwa, hakikisha kwamba haufanyi fujo wala hauendeshi siku yako vibaya. Ni vyema ukakaa na familia yako kuweza kuhakikisha kwamba gurudumu hili la sikukuu ya Krismasi linaenda sawa bin sawia. Cha msingi na cha muhimu, wewe endelea tu kuwa karibu na sisi hapa Voice Kitaa TV, kwani mambo mazuri bado yanaendelea, ligi bado inaendelea. Cha muhimu wewe ni kuwa karibu na sisi, lakini usajili pia bado unaendelea. Kaa karibu na Voice Kitaa TV, niachie maoni yako, subscribe, acha maoni, like pamoja na kushare. Lakini pia mimi niseme tu nipende kuwatakia sikukuu njema kwa niaba ya Voice Kitaa TV. Sports Lady Ray Kavishe, mimi ni kusii tu.